Oya, nimejaribu kutembelea kufuatilia bei ya kiatu cha Diamond Platnumz ambacho aliweza kukivaa katika stage ama festival ya Mawazine pale nchini Morocco. Oh my God. Oya, Diamond kiatu tu nimejaribu kufuatilia hicho kiatu ambacho nachokiona pembeni yako ambacho Diamond ameweza kukivaa. Hicho ni kiatu cha Yeezy cha kampuni ya Kanye West kikiwa kimetengenezwa na kampuni ya Adidas. Oya, nimejaribu kuangalia kwa dola za Kimarekani, hichi kiatu ni dola za Kimarekani 35,200 na dola 35,000 na kitu. Kibongobongo napata milioni 75 na milioni 75 Diamond amewekeza kwenye kiatu tu, kiatu tu. Oya, watu wanaishi, watu wanaishi. Just imagine dola 35,000 kibongobongo milioni 75 Diamond amewekeza kwenye kiatu. Just imagine, yani hicho ni kiatu tu. Diamond maandalizi yake ya kiatu tu. Sijaenda kwenye outfit zingine za nguo za juu. Mimi nikasema embo ni deal kwenye kiatu cha Diamond. Hii Balenciaga. Kiatu cha G. Diamond. Oh. Yaani pale chini kwenye kiatu chake milioni 75 zimewekezwa. Yaani milioni 75 kwa dola 35,200 na Diamond ameinvest hapo chini. Hii ndio maana ya msanii kuishi yani. Hii ndio maana ya msanii. Hii ndio maana ya msanii. Dola 35 za Kimarekani ambazo kibongobongo ni milioni 75. Watu wana hela. Okay, subscribe katika YouTube channel yetu, weka comment yako. Wewe ungeweza kutoa milioni 75 kwa ajili ya kiatu? Weka hapo.